Natubu.
Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini. Me naacha usera, utukutu, fujo, kukera watu, narudi kwa Mungu wangu. Naacha mambo ya ovyo yote, mambo machafu, niishi vizuri na wenzangu. Oh, oh. Natubu omba radhi kwa Mungu wangu. Natubu omba radhi kwa wote niliowakosea. Natubu ya Rabbi nisamee, nisamee, nisamee. Natubu oh, oh. Dunia ina mambo mengi mengi nimejifunza, simwamini mtu kwa macho, yula ni kuonyesha tabasamu. Naweza kutanda adui yako, rafiki yangu, nini umefanya? Mbona nilikuamini sana, natafuta amani navuna uadui. Oh, navaa ngozi ya kondoo ndani ni chui.
Ingia. Ah, Mnandi, karibu rafiki yangu.
Asante sana rafiki yangu. Mambo vipi?
Freshi vipi?
Fresh. Habari za hapa?
Hapa freshi, sijui utokako.
Nitokako kwema. Rajab rafiki yangu, mimi nimekuja. Ile siku ulokuja nyumbani kuzungumza yale maneno, nimejifikiria sana juu ya yale maneno. Hakika nimefeli. Na kwa sababu yale maneno yamenigusa sana moyoni, nikaona hakuna budi nikufuate rafiki yangu kuja kukuomba samahani. Kwa kweli nimefeli juu ya lile swala. Yaani nimefeli, nimefeli, nimefeli kabisa, tena moja kwa moja. Kwa sababu mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Tunayapanga mambo mengi na tunayafanya mambo mengi. Lakini kwa hili swala nimefeli Rajab. Naomba unisamehe sana. Nimekukosea. Haikupaswa mimi kwenda kuzungumza vijiweni, kwa sababu hili swala lilikuwa la siri mimi na wewe. Na hili swala mpango wetu ni mmoja mimi na wewe. Kwa kweli nimefeli pakubwa sana. Nanga chingutendile kwa swala lino. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Mnandi.
Naam Rajab.
Kiukweli mimi ulinikera sana. Na labda nikwambie ukweli. Haki ya Mungu, mimi niliapa mimi nisikusamehe tena. Tena ikiwezekana na urafiki wenyewe ufe kabisa. Kwa sababu haiwezekani wewe mimi ninakuambia mambo yangu kwa kukuamini na kwa kujua wewe ni rafiki yangu, alafu wewe unaenda kuyatangaza na kuyasambaza vijiweni. Ina maana kwa mantiki hayo inaonyesha kwamba mambo yote ambayo mimi na wewe tunazungumza, yani wewe unaenda kuyazungumza. Sasa kwenye hili mimi sijapenda kabisa, kwa sababu wewe Mnandi, wewe ni mtoto wa kiume, sawa?
Lakini sio mtoto wa kiume tu, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, na ukizingatia hata mimi kuna mambo mengi ambayo tunazungumza Nandi, mimi sijatokea hata siku moja kumwambia japo mke wangu vitu ambavyo mimi na wewe tunazungumza. Leo Mnandi, mimi na wewe tunazungumza vitu, unaenda kuzungumza vijiweni, unaenda kusambaza mtaani. Hivi kweli inaingia akilini? Sasa kwa kuwa wewe mwenyewe umetambua kosa lako na umeamua kuja kukiri kosa, hamna shida, mimi nimekusamehe.
Asante sana Rajab, na yote uliozungumza ni sahihi, lakini hata moja kwa mengine sijawahi kuyapeleka mtaani, ili tu nimekosea, na ndio maana nikaja kukuomba msamaha kwa hili ambalo nimelikosea Rajab. Ila nashukuru sana kutoka moyoni mwako umenisamehe, ila naomba unipe msamaha wa dhati kabisa, yaani unisamehe kutoka moyoni mwako, kwa sababu nimeumia sana na hili swala. Ndio maana nikaamua kukufuata rafiki yangu wa dhati, lakini kwa hili rafiki yangu naomba unisamehe sana, tena nisamehe kutoka moyoni mwako.
Usiwaze rafiki yangu, yamekwisha. Kuwa huru.
Asante sana, nafurahi sana.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana shehe wangu.
Aya, shukrani bwana.
Bwana wewe, na maana dude ilitokea kule mpaka huku bado unatembea nalo? Sallu ala Sayyidina Muhammad. Karibu sana shehe.
Aya, shukrani, shukrani.
Karibu kae.
Allahu akbar. Yaani hilo pikipiki popote napoenda lazima nilichukue, kwa sababu huo ndo usafiri wangu. Ila sasa huku bwana imenisumbua, milima hakuna.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimekokota tu.
Bwana wewe, yaani hujaacha kabisa mambo ya kizamani bwana.
Ndio hivyo kaka.
Sasa imenifurahisha sana. Na habari za nyumbani bwana?
Bwana, habari za nyumbani nzuri.
Ndio.
Sijui nyinyi hapa.
Sisi kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, tuko salama kabisa.
Mnaendelea vizuri?
Naendelea vizuri kabisa.
Sawa. Sasa bwana Simba, mimi nimekuja.
Ndio.
Na kilichonileta, masiku kadhaa yamepita, alikuja mwanangu nyumbani, mke wa Rajab, na baada ya kufika alidai kwamba amefukuzwa na mume wake. Taarifa ambayo mimi ilinichanganya kwa kweli na iliniumiza, lakini nilimuhoji, nilivyomuhoji na yeye akanijibu alivyonijibu, ila mwisho wake mimi nilishindwa kumpokea. Nikamwambia hapana, inatakiwa urudi kwa mume wako, kwa sababu mimi nilivyomuozesha yule nilikukabidhi wewe bwana Simba. Kwa hiyo kama yeye kuja nyumbani, basi atakuja akiwa na wewe, sio peke yake. Lakini baada ya hapo nikawa nimesubiria labda kuna taarifa yoyote nitaipata, nikaona kimya. Ndo mpaka leo nikaona hapana, acha kwanza niende ili nikajue maendeleo ya hawa watoto wanaendeleaje. Ndo huu unaoniona.
Unajua kuna kitu hapo kinanichanganya kidogo. Unavyoniambia mwanao alikuja nyumbani kwako wewe, sijajua ni muda upi ambao aliutumia kuja kwako.
Kwa sababu ninachokifahamu mimi, baada ya migogoro yao, ina maana hapa nka mwanangu alikuja hapa kwangu na nimekaa naye hapa zaidi ya wiki moja na nikawapatanisha tayari, ila nikamwambia huyu mwache kwanza, kwa sababu mwanangu namjua mwenyewe hasira zake, unaweza ukawaweka sawa kwa haraka haraka, matokeo yake wakarudi huko wakaanza tena zogo jingine. Nikamwambia baki kwanza hapa mama, na akabaki. Na hatimaye siku za mbele zilizokuja nikaenda nikamrudisha kwao, mimi mwenyewe nimemrudisha nyumbani kwao kwenda kuwapatanisha, yaani kuwamalizia suluhisho lao. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia wamekubaliana vizuri na wanaishi kwa amani kabisa, hakuna shida yoyote. Sasa sijajua ni muda upi ambao aliutumia yeye kuja huko kwako.
Inawezekana alivyofukuzwa na mume wake yule, moja kwa moja alikuja nyumbani, na baada ya mimi kumtimua kule ndo akaja hapa. Na hii mi niseme kitu kimoja tu Bwana Simba, kwanza nikupongeze kwa kuweza kulimaliza hili swala, kwa sababu mzazi yoyote mwenye uwezo wa kusuluhisha kesi ya watoto kwenye ndoa, huyo ni mzazi bora sana. Unajua wazazi wengi tunashindwa kusuluhisha ndoa za watoto wetu, na hatima yake watoto wanakuwa kama mbuzi aliyekosa mchunga, siku mbili tatu wameachana. Hivi hata mimi mwanangu alivyokuja, kama ingekuwa mzazi mwingine, maana yake kwamba mimi ningemkumbatia tu nikasema basi kama mumeo amekufukuza wewe baki hapa. Hatima yake watoto wanakuja kuachana bila sababu za msingi. Ni vitu ambavyo vya kuzungumza vikazungumzika na vikamalizika. Hali hii yani imepelekea ndoa nyingi sana kuto kudumu. Wazazi wanashindwa kuwalea watoto wao katika misingi iliyonyooka. Kwa hiyo mimi nikupongeze Bwana Simba kwa hili ambalo limetokea. Kama wanaendelea vizuri, mimi nasema shukrani sana Bwana Simba.
Basi sawa, kiukweli hata mimi pia nashukuru kwa sababu hekima ambayo umeitumia na ndio hekima ambazo zilikuwa zinatumika zamani. Unajua kwa sasa vitu vingi sana wazazi wanavitumia tofauti. Sasa sijajua si ndio utandawazi ambao wanaosema au vipi. Leo hii jukumu, yaani mtu kuchukua jukumu moja kwa moja, mwanao amerudi na matatizo alikoolewa na ukamrudisha kule kule ukamwambia kamaliza matatizo yako, ni ngumu sana kwa watu wa sasa hivi. Hizo ni busara na laiti kama tutakuwa tunazifanyia kazi vizuri, na ndio maana hata wale wazee wa zamani, bibi zetu na mama zetu walikuwa wanaishi kwa muda mrefu kwenye ndoa zao.
Sawa sawa.
Kwa sababu wazee walikuwa wanatumia hekima na busara zao, ila kwa sasa busara zinakuwa zenye mapungufu. Sasa ndugu yangu, huo mwenendo usiuache. Hata wa vijana wetu inabidi tuzidi sana kuwaelekeza hiyo mifumo.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa mzee mwenzangu?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo mimi niseme hilo limeisha, ondoa shaka kabisa, hakuna tatizo lolote, wapo kwa amani kabisa. Mimi nikuombe kwa vile usalama upo, basi hata tungeongozana, hiyo gari lako lile leo ungeliacha kwanza. Tupande pikipiki yangu ndio tukaone vijana wetu.
Hivi unafikiri hii gari yangu mimi na ya kwako wewe, yepi ambayo ukitembea hivi inaenda spidi?
Mimi sipo kwenye spidi, kwenye kupumzisha ndio, kwa sababu kumilima hakuna.
Sawa bwana Simba. Sasa mimi siwezi kwenda kule, isipokuwa mimi napumzika kidogo ili jua hili lipate kupoa niweze kurudi nyumbani. Kama unavyojua mwanangu nimemwacha peke yake.
Na alivyokuwa mtundu wewe, vipi cha utundu wake?
Bwana we ananisumbua hivyo.
Eh? Eh?
Bibi yule ananiambia baba, mimi kusoma huku mi siwezi, naona bora niolewe.
Kuolewa tena?
Ndio hivyo basi. Juzi mi nikasema ah, wewe unataka kuolewa, nikanchukulia mbabe wake bwana, nikalichukua libaba leo nikaenda naye, nikamwambia sasa huyu ndo atakuwa mumeo. Kilichotokea kaingia ndani, kaenda kuchukua madaftari, baba, mimi wewe unipendi, wewe unataka kuniua tu, bora nikasome.
Basi sawa, haina shida jamani.
Haya bwana, shukrani bwana.
Istawu biswala wa ta'dilu sufufakum rahimakumullahu qad istawu.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Samahani bwana, samahani sana.
Naam.
Kwa hichi kitu ambacho nataka kujitokeza muda huu.
Ndio.
Kutokana na utaratibu wa Uislamu haupo hivyo, naomba kidogo kwa leo usitushwarishe. Ukae safu ya nyuma.
Kuna tatizo gani?
Tatizo lipo na imani mwenyewe unajua kinachoendelea huko mtaani, na sio mtaani, hata huko msikitini pia maisha yako baadhi tunaelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo tunakuomba shehe wangu, mwaga mchele kwenye kuku wengi. Tuache kidogo.
Mbona sikuelewi?
Unaelewa shehe wangu nini kinaendelea. Ila naomba samahani. Lazima ushaelewa nini kinaendelea.
Haya basi sawa, endelee.
NATUBU.